Siku tukicheza vizuri, si mtu anaweza kupigwa kijiji?
Kwa Yanga icheze vizuri.
Kuna watu wanaweza kusema Yanga icheze vizuri, lakini wakija kukumbuka klabu bingwa wanabaki wametulia kimya. Na ndio maana leo tumekuja na jezi za klabu bingwa, ni kwa sababu kwamba bado tuna kumbukumbu ya klabu bingwa. Na kuna watu washawahi kusema kwamba kama huna uhakika kwenda mbele usitengeneze jezi za klabu bingwa, lakini sisi tuna uhakika kwenda mbele, ndio maana tumetengeneza jezi za klabu bingwa.
Yaani in short tuambie kitu kimoja.
Tunalinga.
Sisi malengo yetu na focus yetu kuhakikisha klabu bingwa tunashika nafasi ya kwanza. Sasa hivi tunashika nafasi ya pili, tumezidiwa kimagoli. Tunahakikisha tunashika nafasi ya kwanza. Ukiachana ligi kuu ya NBC, sisi sasa hivi hatuna mpinzani yoyote ambaye anaweza kutusumbua kichwa. Sisi focus yetu, malengo yetu kuhakikisha, umeelewa, ule ukubwa unaongezeka, kwa sababu sisi tumeambiwa tuko kwenye kundi la ukubwa. Sasa nataka tuonyeshe na tuonyeshe umma kwamba sisi ni wakubwa. Mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wote. Nyumbani tumeshinda, ugenini tumesare, ni sasa tumepata pointi 3. Umeelewa? Lakini kwa wote labda wahakikishie umma, mashabiki wa Yanga wazidi kujitoa, kwa sababu Tanzania timu moja tu, Young Africans ndio timu ambayo ndio timu.
Na kazia kwa mwanangu hapa ni kwamba Yanga Afrika katika grupu lake ni timu ambayo haijaruhusu goli hata moja. Tuna clean sheet yana na clean sheet za klabu bingwa, lakini wengine tunawaona hapa nyumbani wametutia aibu, lakini sisi ndio tunawabeba watu wengine.
Hebu tusikitike kwanza kidogo, tusikitike kidogo.
Umeona?
Kuna watu wanasema leo mmecheza na timu dhaifu bwana.
Sawa. Hivyo katika ligi hii nani ambaye yuko vizuri? Hebu nitafutieni nyinyi katika ligi hii nani yupo vizuri ambaye sisi hatujawahi kumfunga duniani katika ligi ya Tanzania?
Naomba nimjibu swali lake. Naomba nimjibu swali lake. Iko hivi, sisi kutokana na ubora wetu wa kimataifa, sawa, lazima timu yetu kucheza na sisi ionekana dhaifu. Kwa nini? Tuna wachezaji international, tuna wachezaji ambao wanajitoa, tuna wachezaji quality player. Leo kama si mashabiki tulivyotuona, mashabiki wa Yanga, ukiona sisi tulivyo tuko quality, tunaongea uhalisia, tunalijua boli na tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo akisema tumecheza na timu dhaifu, wacha ongee, kwa sababu mfamaji siku zote haishi kutapatapa.
Official Mume, leo Dube mmemtafuta goli la kutenga wanasema.
Yes.
Goli la kombolela Butoko wenzie.
Umeiona penalty ya Dube ilipigwa mwaka 2002 na mtu mmoja wa Italiani, mtoto mmoja jina limemtoka. Ile penalty kama unataka kuifuata basi unaweza ukavunjika nyonga. Ile penalty aliyopiga Dube sijawahi kuona katika hata klabu bingwa imepigwa penalty kama ile. Ni penalty ambayo ukiangalia kwenye TV utaona wewe, maana huja replay. Ukiangalia unaona ule mguu kama unataka kuvunjika, kumbe penalty ndio inaingia huko.
Sema degedege.
Ile penalty aliyopiga Dube sijawahi kuona katika klabu bingwa. Acha ligi yetu klabu bingwa sijawahi kuiona. Ile penalty ni hali ya juu sana. Dube mwacheni awe Dube. Hakuna mtu ambaye kama Dube katika ligi ya Tanzania.
Kumbe kwa penalti magoli ya kutenga ya kombolela.
Ile penalty haijawahi kutokea. Mimi naomba itoke penalty nyingine tumpe Dube. Tushapata mpigaji penalty. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Tumepata mpigaji penalty.
Wanasema goli la kombolela.
Liwe hata goli la Mama Kimbo, sio la Kombolela. Sio tumeshinda.
Sasa sikia, ipo hivi, naomba nisikie kitu kimoja.
Sisi tumeshinda.
So unasema goli la kombolela, sawa? Sisi tutafanya vitu vinavyohitajika kufanyika ndani ya pitch yoyote, iwe Benjamini, sawa, iwe Chamazi, iwe hapa KMC. Sisi tupo kwa ajili ya kuonyesha burudani. Wacha walopoke, wacha waongee. Ndio maana kasemaje, mfamaji Yesu tapatapa. So wanacheza leo saa 1, tutakutana saa 1, afu utaangalia quality wa Yanga, afu uangalie game yao.
Sasa mpira ushaisha, tamthilia Kombolela inafuata saa 1.
Itapata moja.
Mpira tumemaliza. Tamthilia Kombolela saa 1 inafuata, nendeni mkaangalie.
Au tukajificha.
Kwa Simba tamsilia.
Tamthilia Kombolela ile saa 1, nendeni mkamuone Kobisi. Mechi ishaisha.
Soko
Saa 1 mkamuone Kobisi. Ndio mtaenda kumuona kule.
mvuja juku nani?
Matola bana.
Matola.
Unaona
Kocha mkuu au meneja sasa hivi?
Meneja.
kocha mkuu.
Maana mnatuchanganya kocha mkuu.
Mchanganya mambo na meneja.
Niliwaambia watu kuwa meneja anapatikana baa, watu wakawa wanabisha. Umeona sasa meneja akashaondoka. Amebaki kocha mkuu nani? Matola. Na Mgunda mmemwona leo uwanjani. Mgunda sasa ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba. Mgunda ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba.
Ankari
Simba Mgunda anaenda kuwa kocha kwa sababu kuna wawili chaguo lao. Kuna yule Ahmed Ally yule ambaye ndo anatakiwa kuwa kocha mkuu ama Mgunda. Ukimkosa yule anamchukua Mgunda. Suni tu. Jasusi sikashatwambia
Cha kumalizia.
kwamba
Mgunda au Ahmed Ally anakuwa kocha mkuu Simba. Akasema jasusi, sio mimi.
story ya jasusi.
Jasusi ndo kasema.
Jasusi mwenyewe wa hovyo kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Yupo mle, yani kama jasusi kule Simba ni kama ngozi, huwezi kuivua ngozi. Yupo mule, aondoke. Aondoki mule jasusi wetu.
Hapo Ahmed Ally kasema utamu ni mechi ya tatu, utamu sio mechi ya pili.
Ushasoma kitabu cha Willy Gamba? Basi kumtafuta mtu kama Willy Gamba ni kazi sana. Yanga sisi kama ni Willy Gamba ni watu hatari.
Au nakuacha mbali vitabu vya Ligamba hujawahi kuviona.
Sema nini? Labda cha kukusaidia. Iko hivi. Ukiona ndugu zetu upande wa pili, sitaki kuwataja jina, ni sawa sawa na kikundi cha kina mama cha hasa ambacho kila siku tukio peleke 350 75, si ndio? Ndio kama walivyo. Sisi tunaonyesha laza, wao wanaonyesha matapishi. Tuondoke.
Asante.